Very, very big good a morning for everyone there. I hope that your morning is good. Nashukuru Mungu kwa fursa nafasi ambayo ametuwekea. Nichukue fursa hii kukaribisha mara ingine kuwasiliana pamoja nami na tuwasiliane pamoja na Mungu, tujue matakwa yake na kusudi lake, nini ambacho Mungu anataka, nini ambacho Mungu anapenda, na tumfanyie nini, naye atufanyie nini, na anaweza kutusaidia kivipi. Basi hivyo ndivyo jinsi ambavyo tunavyoenda kuwasiliana moja kwa moja pamoja na Mungu, naye Mungu awasiliane pamoja moja kwa moja pamoja nami ama pamoja na wewe. Niite mkufunzi wa habari njema Apostle Dennis. Leo tunaenda kuongea kuhusu it's not over, it's not end. God is in control. As long as God is in control, it doesn't matter what you are seeing around you. Haijalishi kile ambacho. Sometime unaweza kuona mwisho. Sometime unaweza kuona hii sasa siendi kumake, siendi kuovercome because I don't know what is going to happen. Lakini hapo unaona mwisho, hapo unaona hakuna njia. Mungu ataingilia kati, Mungu atafanya njia, Mungu atakukumbuka, atakutendea tena, atakupatia tumaini mpya. The Bible says in the book of Ecclesiastes chapter 7 verse 5 ya kwamba liko tumaini kwa mtu anayeambatana na watu walio hai. Liko tumaini, that is hope. Kuna tumaini kwa mtu mwenye anaambatana na watu walio hai. So as long as uko hai, bora uko hai, uko mzima, Mungu amekupatia afya, you can breathe in and out. As long as I don't know what you are going through, I don't know how people seeing you, I don't know how you are seeing yourself, vile ambavyo unavyojiona. Pengine unaweza kuwa si hai, uko hai kwa sababu uko hai, lakini kuna magonjwa, kuna sehemu ya mwili ambayo pengine inakuuma, unasikia pain, una maumivu mahali fulani, lakini uko hai, bado roho haijakatika, bado haujawekwa katika mchanga. Liko tumaini kwa mtu anayeambatana na watu walio hai. Basi hata kama uko na maumivu, but ujue unaambatana na watu walio hai, bado mwisho wako haijafika. Basi somo letu tunatoka katika kitabu cha Zaburi, Psalms chapter 1, Psalms chapter 88 verse 5. Zaburi 88 mstari wake ni wa 5. Maandiko inatuambia hivi: nimetengwa pamoja na wafu, kama waliochinjwa walalao kaburini. Nimetengwa pamoja na wafu kama waliochinjwa walalao kaburini. Mtu mwenye ametengwa, ukiona watu wanakutenga ni kumaanisha huna kitu, ni kumaanisha uko hivyo, ni kumaanisha hakuna kitu wanaweza kuja kuuliza kwako, hakuna kitu wanaona unaweza wapatia, hakuna faida. Yaani wewe uko tu kwa sababu uko, lakini watu wote wamekutenga. Hata kama watu wamekutenga, hata kama watu wamekuacha, hata kama watu wamekudharau, lakini wewe usijitenge mbali na Mungu. Ukitengwa na watu sio kumaanisha kwamba umetengwa na Mungu. Unaweza tengwa na watu, unaweza tengwa pamoja na walio hai, lakini Mungu hajakutenga. Ndio maana amesema nimetengwa pamoja na wafu kama waliochinjwa walalao kaburini. Yaani umetengwa pamoja na wafu, umetengwa, uko sehemu ya watu waliosahaulika. Umejua wafu ni watu ambao wamekufa, wamesahaulika. Wafu ni watu ambao hawako hai tena. Na mtu mwenye ako hai kama ametengwa pamoja na wafu ni kumaanisha kwamba hakuna tumaini kwake, hakuna tumaini kwetu. Yaani wewe umebaki tu hivyo kwa sababu umebaki, uko tu hai kwa sababu watu wako hai, lakini umetengwa pamoja na wafu. Hebu sikiliza mahali hapa, anasema hivi: ambao wakumbukwi tena, ambao wamekatiliwa mbali na uangalizi wako, ambao hawakumbukwi tena, pamoja na watu walio kaburini, wale walalao kaburini, ambao hawakumbukwi tena.
My brother, my sister, I am here to talk together with you to tell you that that is not over, it's not end. Hata kama hakuna rafiki mwenye anakuja kukutembelea, hata kama hakuna rafiki mwenye anakutaka, hata kama uko tu peke yako. Yes, unaweza tengwa pamoja na wafu kwa sababu ya situation yako, lakini Mungu hajakutenga. Yuko Mungu mbinguni anayeshughulikia watu walio wake. Yuko Mungu mbinguni anayeshughulikia wale wanaompenda. Yuko Mungu mbinguni anayeshughulikia wale wanaomtafuta kwa bidii. Kwa hivyo wewe usitafute watu wenye wamekutenga, tafuta Mungu mwenye ameruhusu hayo yaje kwako. Wakati mwingine Mungu anaruhusu mambo yaje kwetu, yawe mazito, yawe mapito ambao pengine ni magumu sana, lakini Mungu anaruhusu yaje kwetu kwa sababu anavyotutazama, anavyotuangalia. Anataka atuelimishe, tujue jinsi ambavyo dunia ilivyo. Umejua saa zingine unaweza kuwa ulikuwa umeweka hawa watu kama marafiki wa karibu, lakini Mungu anataka kukuambia rafiki aliye karibu, rafiki aliye mzuri ni Mwenyezi Mungu peke yake. Rafiki anaweza kutenga, anaweza kukuacha, anaweza kuenda mbali nawe, lakini Mungu hawezi kuenda mbali nawe. Ndio maana nakuambia ya kwamba hata kama umekataliwa, ambao wamekataliwa hawakumbukwi tena, ambao wamekataliwa mbali na uangalizi wako, yaani umekataliwa mbali na uangalizi wa Mungu. Hakuna mtu anayekutazama, hakuna mtu anayekuangalia, hakuna mtu anakujali. Unajaribu kulilia wanadamu, waambie jamani, napitia hii, hebu nikumbukeni, hebu simameni pamoja nami. Lakini unapata kwamba badala ya kusikizwa, watu wanakukimbia, watu wanakutenga. That is not your end, that is not your over. Mungu bado yuko na kuna wazo ambao anakuwazia tofauti na ile ambao mwanadamu anaokuwazia. Kuna wazo ambao anakuwazia tofauti na kile ambacho mwanadamu anaokufikiria. So endelea mbele kutafuta Mungu, endelea mbele kumlilia, endelea mbele kumwamini, hata kama uko kwa situation gani. Wacha ukae kwa hiyo situation ambao uko, lakini hiyo sio mwisho wako. Bwana atakufanyia njia. Yuko Mungu mbinguni anayefariji waliotengwa, anayefariji waliowachwa. Hebu angalia mtu kama Job, shida na matatizo ilipompata, watu walimtenga, watu walimwacha, watu walisema kwamba we pengine umekosea Mungu. Umejua wakati mwingine Mungu anaruhusu mambo yatujie ili tuweze kujua wale ambao wametuzunguka. So wale ambao wamekuzunguka utawafahamu na kuelewa vyema baada ya hii matatizo kukuja. Na kama jinsi ambavyo Job alivyojua marafiki zake, mpaka mkewe akamwambia, we unaweza ukatukana Mungu na ukafa, kwa sababu huyu Mungu ni kama akushughulikii. Yani ni kama alitengwa mbali na walio hai na kila mtu aliyekuwa karibu naye. My brother, my sister, pengine kuna watu ambao wamekutenga mbali na watu walio hai, uko tu peke yako mahali uko, au uko peke yako kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Bwana akiwa sehemu yako, yeye ni rafiki wa karibu. Rafiki wa karibu ambapo hata ukipata mashaka yote ni sawa sawa na yeye, na hata wacha hiyo mashaka ikuangushe, hata wacha hiyo mashaka ikuangamize kwa sababu ya vile ambavyo watu wanavyokuacha. Wacha watu wakuache, wacha watu wajiepushe mbali nawe, wacha watu wakukatae, lakini Mungu akukatai. Mungu atakupigania, Mungu atakufariji, atakutetea kwa njia ingine tofauti na vile ambavyo wanadamu watakavyokutetea. So endelea mbele kumwamini mpendwa msikilizaji wangu, endelea mbele kumtegemea, endelea mbele kumtafuta. Utafute maombi na usitafute majuto ya watu, utafute maombi na usitafute kuhurumiwa na watu sana. Tafuta kile ambacho kinachoonekana kuwa cha dhamani mbele za Mungu. Maandiko imetuambia ombeni ili mkashinde majaribu. Pengine inaweza kuwa ni jaribu tu ambao Mungu ameweka mbele zako.
Lakini kuna mwisho wake. Kwa maana maandiko inatuambia kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Hebu tuangalie Zaburi 31 mstari wa 22, Psalms chapter 31 verse 22, ili tuweze kujua mahali hapo ni nini ambacho kiko mahali pale. Psalms 31 verse 22, andiko inatuambia hivi: katika hofu yangu nilisema, nimekatiliwa mbali na macho yako. Katika hofu yangu, katika kuogopa, hofu ni mtu mwenye ameogopa. Yani you are sitting down, unajiuliza maswali, unajiuliza, hey, this am I going to overcome? How am I going to end it? Inaenda kuisha vipi? Itakuwa aje? Na ndio anasema mahali hapa, katika hofu yangu nilisema nimekatiliwa mbali na macho yako. Maanake uliona ni kama Mungu pia amekuacha. Uliona ni kama Mungu pia hakuoni. Uliona ni kama uko peke yako. Uliona ni kama hakuna vile ambavyo Mungu anakufikiria. Katika hofu sasa, uoga ilikuja ndani ya moyo wako, ukaanza kufikiria vile ambavyo hawa watu wamenitenga. Je, Mungu pia amenitenga? Je, niko tu peke yangu? Je, Mungu pia ameniwacha? Mpendwa msikilizaji wangu, mtazamaji anayetazama na kuona, niko hapa kukuambia Mungu hajakutenga, Mungu hajakukatilia mbali kwa sababu uko hai. Nimekuambia kama vile neno isemavyo ya kwamba liko tumaini na kwa watu wanaoambatana na mtu aliye hai. As long as uko hai, wewe ni wa muhimu. As long as uko hai, wewe ni bora sana. As long as uko hai, kuna jambo Mungu anaweza kufanya maishani mwako. Wanadamu wakabaki wanashangaa, waliokutenga wakabaki wanashangaa, wakabaki wanajiuliza maswali, huyu ndio ule, huyu ndio yeye, kwa sababu ya matendo ambayo Mungu ametenda kwako. So wewe usione ya kwamba mambo yanafanyika ukafikiria kwamba Mungu pia amekutenga. Tafuta Mungu. Katika utafutaji wa uso wa Mungu kuna mambo ambayo Mungu hufanya ndani ya maisha yetu. Hebu tuangalie mahali hapa tunaposonga mbele. Amesema hivi 22, hata hivyo ulisikia kilio changu ukanihurumia, nilipokuita unisaidie. Hata hivyo ulisikia kilio changu, oh my God. Hata hivyo ulisikia kilio changu ukanihurumia. Hata hivyo, hata kama watu wamekutenga, hata kama watu wanakuonea, hata kama watu wamejiepusha mbali nawe, hata kama wanakudharau, maandiko inasema hata yeye alilia akasema, hata hivyo ulisikia kilio changu ukanihurumia, nilipokuita ukanisaidie. Nilipokuwa nimekuita ili unisaidie, ili unisimamishe. Yes, kuna wakati ambao unaweza ita Mungu umwambie, Bwana, ninakuita, njoo usimame pamoja nami, njoo ukanihurumie, njoo ukanihifadhi, njoo ukanitetee katika mambo hii ninayopitia. Yes, unapitia, lakini sio mwisho wako. Maandiko inasema ama imenenwa hivi, hata hivyo ulisikia kilio changu. Ndio maana nimekuletea habari hii njema ya kwamba wewe endelea mbele, wewe songa mbele, it's not end, it's not over. Wewe songa mbele kutafuta uso wa Mungu, songa mbele, endelea kumlilia Mungu, endelea kutafuta Mungu. Anasema ya kwamba hata hivyo ulisikia kilio changu. Na umejua hata mtoto mdogo anapolia tunamsikia kwa sababu analia. Anapoongea tunamsikia kwa sababu anaongea. Anapocheka ama anacheza tunamsikia kwa sababu. Kwa hivyo hakuna vile Mungu anaweza kusikia mtu asiyelia, mtu asiyemtafuta, mtu asiyeomba, mtu asiyetafuta msaada. Tafuta msaada Bwana. Jua kutafuta msaada kwa Mungu kuna faida.
Jua kutafuta msaada kwa Mungu kunaleta mambo mapya. Utafuta msaada kwa Mungu itakufaidi kitu. Ndio anasema hata hivyo ulisikia kilio changu. My brother, my sister, Mungu asikie kilio chako. I don't know what your desire is. Kila ambacho unalilia Mungu katika situation, katika hali ambayo uko, sijui kile ambacho unachotamani Mungu akutendee, Mungu akufanyie, Mungu akufariji katika hiyo. Lakini mnenaji anaongea, anapozungumza anasema hata hivyo ulisikia kilio changu nilipokulilia ili unisaidie. Wewe endelea mbele kumlilia Mungu ili Mungu akusaidie. Hakika utaona yeye ni mwema. 23 inasema, mpendeni Bwana ninyi watakatifu wake wote, Bwana wahifadhi waaminifu. Mpendeni Bwana ninyi watakatifu wote. As long as neno limekutakasa, neno limekuweka uhai, umelikumbatia, umelikubali, we penda Mungu. Ukishapenda Mungu, kwa sababu yeye huwasikia waaminifu, watu walio waaminifu, watu ambao wanamtafuta kwa bidii. Nitamtafuta Mungu, nitamlilia Mungu, nitamomba Mungu. Na hakika ninakuombea Bwana akusikie unapomlilia, unapomtafuta kwa kipindi hiki. Sijui kile ambacho unachokipitia, sijui kile ambacho unachoona mbele zako, sijui vile ambavyo watu wanaongea kwako, let them talk, lakini wewe endelea mbele kulilia Mungu. Usifikiria kwamba Mungu pia amekukatilia mbali. Mungu hajakukatilia mbali. Macho yake inakuona, macho yake haijakusahau. Atakuona na atakutendea mema, atakuona na atakutoa katika hali hiyo, atakuona na atakuponya, atakuona na atakurehemu, atakuona na atakuinua mara ingine, atakuhifadhi mara ingine, kwa sababu uweza na nguvu na utukufu ni zake milele na hata milele. Amina. Bwana akubariki na akutendee mema, wema wake na fadhili zake ikujie katika mambo yote ambayo unaofanya. Hakika usije ukasahaulika. Ukiwa mahali hapo, please, mara yako ya kwanza kututazama, ambatana pamoja nasi mpaka dakika ya mwisho katika kipindi hii chetu ambao tunaleta kwa ajili ya mafundisho. Ukiwa unapitia mambo mazito, jua kwamba Mungu atakufariji na atakutolea hayo kwa wakati wake. Ukiwa unapitia mambo ambayo hauna mtu wa kukushika mkono, niite tuombe pamoja nawe. Kutumia namba ambayo utapata hapo kwa comment ama 0716559199. Ukiandika ujumbe tangulia na jina lako. If you call, be patient. Basi tutaweza kuzungumza pamoja nawe. Najua kwamba Mungu atakutendea mema, atakuhifadhi na atakuinua katika mambo unaopitia. So usichoke na usirudi nyuma. Tunaomba Mungu na tunangoja Mungu ili atutetee na atufariji tutoke katika hali zote na situation ambayo tuko. Bwana akutetee na akuinue, akubariki na akufungulie milango mpya katika mambo yote unaopitia. Shalom and shalom. Bye bye.